Bana, bado ni Rock City Mwanza kuelekea dabi ya Kariakoo. Hii ni dabi ya Rock City Mwanza, sasa imedondoka Mwanza. Niko na shabiki wa Simba Sport Club. Umesikia mashabiki wa Yanga wametamba bana, kesho mnadondoka hapa CCM Kirumba. Wewe una nini la kuambia?
Kwanza tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeamka salama na tuko hapa salama na tumekuja kukata tiketi tukiwa salama. Sasa unajua Simba ni klabu kubwa. Yaani Simba ni klabu kubwa alafu haina mambo mengi. Unajua watu wanazungumza tu, lakini wanaweza wasijue Simba. Yaani huyu anatetea kombe lake. Simba anakuja kuitetea kombe lake. Sasa timu kadhaa tu hizo hapo kucheza cheza, kufunga funga vigoli hivyo eti Mayele Mayele. Ninachokiamini, wewe subiri dakika 90 zitakuja zizungumze. Sio wana Simba tumekaa kimya, tunajua kabisa dakika 90 zitakuja zizungumze. Hatuna haraka wala hatuna papara. Tunaamini tunashinda si game ya kesho, na tunaomba tu Mwenyezi Mungu atuamshe salama, wachezaji waamke wakiwa wana afya njema, watakuja kufanya kitu cha maana sana. Hawa wanaongea ongea, unajua maneno ya kuongea ongea na uwanjani tofauti. Sasa subiri uone timu ambayo inacheza saa 4 usiku ikiwa Tanzania, uje uione kesho inacheza muda kama huo, utaona mambo yake. CCM Kirumba inajulikana, uwanja ni wa Simba tu. Na sidhani kama mtangazaji una lingine la kuniuliza, labda hebu niulize lingine nikwambie kuhusu.
Kesho kuna uwezekano labda mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama asiwepo kwenye kikosi, lakini pia kwa taarifa ya msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally pia alisema kuwa Aishi Manula alipata majeraha akiwa CCM Kirumba. Je, unadhani kama wachezaji hao watakosekana kwenye kikosi cha Simba Sport Club pamoja na Shomari Kapombe, inaweza ikawa pengo kwa kikosi chenu?
Mimi naamini Simba hamna pengo. Naamini Simba ndio maana tukasema ni club kubwa. Ina maana ina wachezaji wote, kocha anawaamini, anawapatia mazoezi. Ndio maana hakiumia huyu utamuona mwingine anakaba ile nafasi. Hasa mimi siamini kwamba eti kwamba hawepo Manula, asiwepo Manula, hawepo Chama, asiwepo Chama eti tutashindwa game. Game kesho wewe njoo uangalie, utakuja labda kama una namba yangu nikupe namba yangu, utanipigia simu ukiniambia kwamba nani ameshinda.
Unadhani nani ataanza kufunga kwa upande wenu? Nani ataanza?
Yani pale Simba kuna watu wengi. Kuna Boko yuko pale anaweza kafanya maajabu. Wanamuita mzee lakini yule jamaa ni mtu wa, yani kuanzia ligi imeanza, ase yule jamaa ni hatari. Boko yuko pale, Kagere yuko pale. Sasa sitaki kuzungumza sana, kuna viungo katikati pale watafanya maajabu. Sasa tuna pressure gani sisi wana Simba? Tuna pressure. Ligi kuu tumeamua kuwaachia na wenyewe kwa muda huu. Tumewaachia na wenyewe wa enjoy kwa mwaka huu, lakini huko mbele wajipange. Si kimataifa bwana. Sisi tuongee hapa Tanzania tu, sisi tunacheza mpira nje na ndani. Sisi tukienda nje tunafanya vizuri, tukija ndani tunafanya vizuri. Sasa tuna pressure gani? Hatuna pressure bana.
Lakini tetesi umezisikia bana, inasemekana kwamba bana yule jamaa wa Ghana anaelekea upande wa pili.
Sasa hiyo kwani upande wao na kipindi cha kwanza walisema hivyo, kipindi hivyo, hizo ni tetesi tu bro, hata kama akielekea hamna shida.
Kwa hiyo mhofi kumkosa kesho.
Yaani sisi hatuna shida. Yaani bro, sisi tunachokiamini sawa, Simba ni klabu kubwa, afu watendaji wa Simba wako makini. Ndio maana unaiona Simba kila siku inafanya mambo makubwa zaidi.
Kesho goli ngapi dakika 90?
Sisi tunamlaza tu goli mbili zinatosha, hatutaki mambo mengi. Ni goli mbili tu afu zinamtosha, anaenda nyumbani kupumzika.
Kubwa wewe.